Nishinde huyu hapa anatoa watu kwa gari.
Ni hatua ambayo iligeuka na kuwakera wasafiri pamoja na watalii waliokuwa wakielekea katika mbuga ya wanyamapori ya Masai Mara. Kwa takriban muda wa saa 3, barabara kuu ya Narok kuelekea Bomet ilibakia kufungwa baada ya waandamanaji waliojawa na hamaki kufunga barabara hiyo katika eneo la Ololung'a, kilomita 10 kutoka mji wa Narok.
We have been inconvenienced because this is a stretch of 3 kilometers of vehicles that are not moving, and they are carrying Kenyans more than thousands who are going home to take children to school and back to work.
Wenyeji hao wamekiri kuwa kifo cha mama mmoja wiki jana kilisababishwa na gari dogo aina ya Probox ambalo lilikuwa likiendeshwa kwa mwendo wa kasi. Waandamanaji hao, wengi wao wakiwa akina mama, walilalama kuwa wamewapoteza mifugo wengi kutokana na uendeshaji mbaya wa magari kwenye barabara hiyo.
Wiki iliyopita, like 3 days ago, ng'ombe 6 zilinokiwa hapa na barabara. Mama wawili mwenye aliyekuwa anavuka barabara kuchukua simu alinokiwa down na gari, na hiyo gari ilikuwa ina overspeed sana, na ndio maana siku ya leo tumeamua kuandamana tuone kama serikali itasikiza kilio yetu ya kuweka bumps barabara.
Hata kila wiki hakuna siku utakaa bila hata kondoo kugongwa ama ng'ombe. Ila heri ng'ombe kwa sababu naweza enda soko na ninunue, lakini binadamu sitaweza kwenda soko na
Kitu kupinga kuondoka kwangu na kuenda pande ya
Hata hivyo, naibu mkuu wa polisi katika eneo la Narok, Sharma Wario, aliwahutubia waandamanaji hao waliojawa na hamaki na kuwasihi kufungua barabara hiyo ili shughuli za usafiri ziendelee. Mkuu huyo wa polisi aliwakashifu waandamanaji hao kwa kulemaza shughuli za watu wengine wanaotumia barabara hiyo. Aidha, aliwaahidi kuchukua hatua baada ya kushauriana na viongozi kutoka eneo hilo.
The driver of the vehicle disappeared. He ran away with the vehicle but abandoned the vehicle at the shopping center, that is Ololung'a. The vehicle has been towed. It's at the police station. The driver has disappeared. Nobody has come to claim the vehicle, but investigations have been launched.
Mamia ya watalii waliokuwa wakitoka na kuelekea kwenye mbuga ya Masai Mara, wengi wao walihofia kuwa wangechelewa kuabiri ndege kuelekea sehemu tofauti kutokana na muda waliopoteza kwenye msongamano huo. Stephen Letoo, Citizen Nipashe.